Limekwisha. Limekwisha. Ni utaratibu tu. Kanuni za FIFA zinataka kwamba hata leo ukimtaka mchezaji mbakia miezi 6, lazima umfuate klabu yake uiarifu. Sio lazima uiombe, uiarifu, bwana, nimeona mchezaji wako fulani nataka kumsainisha, nataka kufanya naye maongezi. Akujibu asikujibu, mradi umempa taarifa, you go ahead. Sasa ukifanya pre-contract, mmekubaliana sawa. Akistick sawa. Sasa wale Polokwane wamekwenda huko sijui mwezi wa 4 huko, wakaenda wakaongea na mchezaji, wakasaini pre-contract, si hatujui. Baadaye imekwenda, imekwenda, sisi tumemsainisha, kutuambia mambo ya Polokwane. Kasaini mkataba. Kule anaambia, kule ilikuwa pre-contract, haikuwa serious bwana. Ilikuwa pre-contract, hajanipa chochote, hamna chochote, achana nao. Sasa wale wanakuja, wanatuambia sisi. Sasa cha ajabu, kama ulikwenda kumsaini kimya kimya, unakuja sasa kutuuliza sisi? Huoni kama ni ajabu sana? Yesu mlijiamini. You went under the carpet. Maana ukijiamini we under the carpet, ujue kama uhakikishe mchezaji hageuki. Akigeukwa you are finished. Yaani ukifanya kichini chini, unamsajili mchezaji kichini chini, ujue una riski. Sasa eti wenyewe wamekubaliana, si hatukuwepo. Mchezaji kawageuka, wanakuja kwetu. Si kwamba imetokea wapi? Si hatujui. Na wenyewe kwa sababu hawana chochote cha kupoteza. A pre-contract is as good as nothing. There was no concrete contract. Ilikuwa ni kuonyesha intention. Unamtongoza mwanamke anasema ngoja nikakusikilizie, mwisho akakwambia bwana wewe una kitu. Amekupiga chini, sasa unaandika hakuna kitu. Finished. Sasa hivi wana mchezaji mmoja anatuomba kwa mkopo, basi tupeni fulani kwa mkopo. Akasema yeye sasa tutaongea sasa. Tutawapeni huyo kwa mkopo. Hiyo tutaongea, ndio biashara inayokuja. Polokwane is a small team, cannot compare with Simba. Hivi Bocco aache Simba akacheze Polokwane eti kwa sababu iko South Africa? Hivi mnaijua Simba ilivyo kubwa jamani? Unajua jinsi kwa sababu tunaandika andika tu hapa. Simba ni kubwa. Huko South Africa wenyewe wanatikisika. Sasa Bocco anaweza akacheza akaacha Simba akaenda Polokwane? Kweli, sincerely. Hawezi. Unajua niwaambieni kitu. Wakati tumetumia 1.3B ilikuwa tunaonekana tulikuwa tunakuwa tunadhihakiwa. Usajili wa 1.3B, usajili wa, mnakumbuka? My friend, put money you get success kwenye mpira. Mwaka huu tutatumia zaidi ya hizo. Ngapi hatuwezi kujua kwa sababu hatujafanya nini? Hatujakamilisha usajili. But I'm certain ni zaidi ya hizo. Sio kama mnanisikia? Usajili wa mwaka huu ni zaidi ya 1.3 billion. How much siwezi kusema. Sio kama mnanielewa? Tutasema tukishafanya nini? Tukishamaliza usajili. Kwa sababu ikifikia mahali kwamba bwana huyu lazima aje, huyu lazima aje, tumepita huyu huyu, ina maana bei inafanya nini? Inapanda. Kwa hiyo one thing I'm sure ni zaidi ya hizo. Kiasi gani tutajua mwisho.